Moyoni mwangu tawala Yesu.
Hata watu wakafunga kitabu chako kwamba fulani ameisha, fulani yule hana chake, lakini wamesahau kwamba Kristo ndiye anayefungua vitabu vyote. Kristo ndiye anayefungua milango yote. Kristo ndiye anayefungua geti zote. Ukimpata Kristo umepata vyote, na ukiingia ndani tumika vizuri, ili katika kutumika kwako Baba ashughulike na maisha yako. Haleluya! Kuna watu waliambiwa hawawezi tena, hao kwisha, maisha yao ishaangamia, kwa sababu wameongewa mabaya na mazuri na kitabu kikafungwa, lakini wakasahau kwamba kuna Baba anayeweza kufungua milango yote, anayeweza kufungua vitabu vyote. Haleluya! Tukiangalia kitabu cha Esther, kitabu cha Esther 6:1 nisomee. Mordekai kitabu chake kilifungwa. Hamani aliongea vile anataka, Zereshi mkewe Hamani akaongea vile anataka, watu wakaongea vile wanataka, kwamba Mordekai na Esther wake na wana wa Israeli wote kitabu chao kimefungwa na mambo yao hayatasikika tena. Wakasahau kwamba Esther na Mordekai wana pawa za Kristo. Esther na Mordekai wako na pawa za Mungu. Haleluya! Hata leo hii watu wakakuongea mpaka wakakuua, wakafunga kitabu chako, wamesahau kuna mmoja anaweza kufungua hicho kitabu na ukaonekana tena kuwa mtu katika maisha haya.
Tawala Yesu.
Nataka kusikia makofi hapa, hapa kwa mama, hapa kwa mama, hapa kwa mama. Makofi, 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 makofi. Aha. Haleluya, tumwambie Bwana
Sana waimbaji wangwana, waimbaji wazuri, waimbaji wenye ustaarabu. Inapendeza. Haleluya. Hata ukinisikia naongea kama mzungu, vumilia tu. Haleluya. Ni hali ya maisha, si ni sawa? Pia Ulaya tuliishi kidogo, tumefanya kurudi. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haya, nataka uniinulie Biblia yako tu. Nataka nitembee nikiangalia Biblia, si ndio? Baba naomba. Ndugu Tai, vipi baba? Mshahara wa mwezi huu, mshahara wa mwezi huu nenda kwa Muhindi. Aaron, ndugu yangu vipi? Mama Masabo, yes. Mama Teresia, Biblia yako. Thank you very much. Biblia na kalamu. Hiyo sauti ya hiyo nyimbo, yani mnafanya vituko tu. Baba naomba. Elena, nione Biblia. Inua juu. Aya, Biblia. Biblia yako inua juu. Inua juu Mama Tuti, Mama Jackson. Haya. Yaani hiyo nyimbo haijaimbwa kabisa. Baba naomba. Sauti yako mpendwa, sauti yako. Haya. Yosefu sawa. Twende twende, sawa sawa. Mama Benson, how are you? Uko fine eh? Hebu nione. Ah, sawa. Mama Ntae. Haya, hapa Fatuma. Jamani, nendeni mkamwambie Muhindi nimesema wape Biblia. Mama Pastor, thank you. Sawa. Haya, yule ambaye hana Biblia, kesho ni Jumatatu, nenda kwa Muhindi umwambie Pastor Ongoro amesema unipe Biblia. Wananijua, sawa? Ukifika tu sema Pastor Ongoro, wananijua Wahindi wote wanaouza vitabu. Wewe utapewa, alafu nitalipa. Haleluya. Jamani, tuwe na Biblia, si sawa? Biblia ndiyo neno la Mungu, hatuwezi kusonga bila upanga. Haleluya. Upanga ndiyo neno. Haleluya. Hebu jipigie makofi mazuri. Wale ambao hawana Biblia ninawaombea leo na natamka kwamba Yesu akupe pesa ukanunue. Tafadhali ukipata pesa jinyime ukapate Biblia, si sawa? Ukiisoma ile ya karatasi ndio inaingia ndani inakaa. Usiposoma ya karatasi ya ndani hutaipata, si sawa? Kwa hivyo tusome Biblia, tujazwe na neno, tuwe watumishi wazuri. Haleluya. Kabla sijaendelea na lolote, leo nimetembelewa na mgeni ambaye ni rafiki yetu na ni mtumishi wa hapa ndani. Amekaa nje kidogo kwa muda, lakini Yesu amemkumbuka leo atutembelee. Mnamkaribisha. Hebu pigeni makofi kidogo kwanza. Mnamkaribisha. Mimi kama mtumishi Ongoro nina furaha isiyo kifani. Katika kitabu cha Luka 15 ukianza mstari wa 11, mwana mpotevu aliporudi, yule baba alikuwa na raha. Na mimi nina raha, na Baba wa mbinguni ana. Kwa hivyo leo tuna na furaha juu yake. Haleluya! Kwa vile ndugu yetu ametutembelea, Mama Masabo yuko pamoja nasi, namkaribisha kwenu aje atusalimie, na ile raha niliyo nayo ni ya kifani. Haleluya! Katika Biblia yule baba alichinja, lakini mimi sitachinja. Haleluya! Wamama, msi mnajua mama mwenzenu amekuja, mkikaa jueni anataka kula, si sawa? Chai nzito iko hapa, lakini wamama lazima mama Masabo atafune mikono yenu leo, si sawa?
Haleluya. Tumkaribishe mgeni kwa shangwe. Haleluya. Simama mtumishi, piga makofi yako, piga makofi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Wacha tuambie yale yuko nayo na Yesu atambariki. Karibu mama, karibu kwa nyumba ya Bwana.
Amina. Hakika Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ilikuwa safari ndefu isiyokuwa na likizo, lakini Mungu alinibeba vizuri. Ndiposa hata ujumbe wa asubuhi kama umekuwa rohoni pamoja nami, nimesema ya kwamba tazama moyo, maana vita vyetu si vya mwili. Shetani yuko tayari kuangamiza mwili, lakini Mungu yuko tayari kuzungumza na roho ya mtu. Amina. Ndiposa nilitembea nilikotembea, lakini roho yangu ilikuwa salama. Ndiposa leo pia niko salama. Amina. Ninampenda Yesu kwa kuwa ndiye aliyenibeba. Na sioni shaka wala sioni hofu nikisema maneno hayo, ni kwa sababu alikonitoa ni mbali na anakonipeleka ni mbali. Hakuna wokovu utaupata utaingia kwa njia rahisi. Na hakuna silaha ambayo imempokea Kristo ambayo itaangamia kama roho yako iko salama. Kwa hivyo ninampenda Yesu mia kwa mia. Nikisema hivyo ninayo sababu ya kutosha kwa yale aliyonifanyia na kwa yale anayonitendea. Ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Hata nikisimulia naweza fika hata jioni, hata kesho, hata kesho kutwa. Kwa sababu kuishi kwangu na kulala na kuamka kwangu yote ni ushuhuda. Amina. Jinsi nilivyo, nimebeba familia ya watoto watano na Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu. Tunazidi kung'ang'ana, wapendwa, wangwana wanazidi kukua. Ningekuwa nalo sasa tumekuwa jeshi. Amina. Mpigie Yesu makofi. Inapendeza mpendwa. Inapendeza. Si kawaida, bali ni Kristo kuwa pamoja nami. Nami ninashukuru nikiwa kwa nyumba, Roho wa Mungu akaninenea mwezi ulioisha kwamba inastahili nikafike mahali hapa. Na mimi sikusita, maana wanadamu wengi walinikaribisha, lakini siku ya Roho alikuwa haijazungumza ndani yangu. Na nashukuru Mungu kwa sababu alivyoninenea nami sikusita, nikatumana salamu zitangulie kwanza ili nami nikafanya nini? Nikaweze kufika. Na ninashukuru Mungu kwa sababu siku yenyewe ni ya leo. Na nashukuru Mungu kwa sababu nimepata kibali cha kusimama mahali hapa. Amina. Maana si kawaida. Ninashukuru nimesimama pamoja nanyi, ninawapenda, ninawajali. Nilikuwa nimewabebea peremende ningewagawanyia, lakini kwa sababu nimepewa muda mfupi wa ushuhuda, acha nitawaletea, nitaenda kutengeneza hiyo pilau, alafu nikija niwamiminie mkule zaidi. Kwa hivyo ni hayo na mkabarikiwe.
Haleluya. Makofi mazuri. Leo ningekuwa naishi bara ningechinja. Ningesema huyu kuku halali. Unajua hiyo ndio matamshi. Huyu mbuzi halali, huyu kuku halali. Hakika safari ya wokovu ni safari nyingine ya ajabu sana. Ni safari ya ajabu sana, na kama hauna upendo wa Kristo hauwezi kutembea kwa hiyo safari. Mama Masabo, karibu nyumbani tena, uko huru anytime, wakati wowote, hata kama kuna mahali unashiriki. Ikifika wakati Roho amekwambia njoo Bombolulu, hata usisite, hapa ni kwenu, hapa ni kwako. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Mimi najiweka kwa mfano wa mwana mpotevu, vile vile yule baba alivyosikia ndio nasikia leo. Sina tofauti na kile kitabu cha Luka 15:11. Si ni sawa? Situbarikiwe sote. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Sisi hapa duniani hatuna adui mwingine isipokuwa shetani peke yake. Huyo ndiye adui yetu. Linda sana kilicho wapi? Ndani yako. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Muulize mwenzako, uko sawa? Uko sawa? Haleluya. Ezekiel yuko wapi? Ezekiel Mramba, njoo hapa. Patie maiki kijana huyu.
Usikie vile anavyoomba ndio ujue wa vijana wanainukia na maombi. Haya, twende Ezekiel, niombee neno hapo. Tusimame.
Fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, takasa neno hili ambalo mtumishi atasema, Bwana wa Bwana. Lilinde Yesu, atakachonena asinene yake, bali anene maneno yako, Bwana wa Bwana. Mlinde, mtakase, Bwana wa Bwana, kwa sababu wewe ndiwe mwanzo tena mwisho. Isiingie na ikatoka, bali ingie na ikae kwa akili yetu, Bwana wa Bwana, na katika jina la Yesu Kristo kuamini.
Haleluya. Amen. Wapendwa, katika hii dunia kuna watu vitabu vyao vilifungwa. Kuna watu vitabu vyao vilifanya nini? Vilifungwa. Kuna watu milango yao ilifungwa. Kuna watu geti zao zilifungwa na wenzao. Lakini kwa ajili ya Kristo hawakujua kwamba Kristo ana funguo ya milango yote. Hata watu wakafunga kitabu chako kwamba fulani ameisha, fulani yule hana chake, lakini wamesahau kwamba Kristo ndiye anayefungua vitabu vyote. Kristo ndiye anayefungua milango yote. Kristo ndiye anayefungua geti zote. Ukimpata Kristo umepata vyote. Na ukiingia ndani tumika vizuri, ili katika kutumika kwako Baba ashughulike na maisha yako. Haleluya. Kuna watu waliambiwa hawawezi tena, hao kwisha, maisha yao ishaangamia, kwa sababu wameongewa mabaya na mazuri na kitabu kikafungwa, lakini wakasahau kwamba kuna Baba anayeweza kufungua milango yote, anayeweza kufungua vitabu vyote. Haleluya. Tukiangalia kitabu cha Esther, kitabu cha Esther 6:1 nisomee. Mordekai kitabu chake kilifungwa. Hamani aliongea vile anataka, Zereshi mkewe Hamani akaongea vile anataka, watu wakaongea vile wanataka, kwamba Mordekai na Esther wake na wana wa Israeli wote kitabu chao kimefungwa na mambo yao hayatasikika tena. Wakasahau kwamba Esther na Mordekai wana pawa za Kristo. Esther na Mordekai wako na pawa za Mungu. Haleluya. Hata leo hii watu wakakuongea mpaka wakakuua, wakafunga kitabu chako, wamesahau kuna mmoja anaweza kufungua hicho kitabu na ukaonekana tena kuwa mtu katika maisha haya. Soma Esther 6:1.
Kitabu ni Esta mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi,
Usiku ule mfalme hakupata usingizi.
akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa.
Tafadhali rudia.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Ndiyo. Ehe. Nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ehe.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba
Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi,
Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi,
wasimamizi wawili wa mfalme,
wasimamizi wawili wa mfalme,
katika hao waliolinda mlango,
katika hao walioilinda mlango,
waliotaka kumtia mikononi mwa mfalme Ahasuero.
waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Tosha tu. Biblia inapoanza, ningependa rudia mwenyewe hapo pamesomwa, ili nikijieleza iwe unanielewa kwa haraka. Leo ninahubiri, sifundishi. Haleluya. Esther 6 mstari wa kwanza inasema mfalme hakupata usingizi. Kama mnavyonielewa leo, mfalme huwa inasimamia Mungu pia. Kuna wafalme wa dunia wakati huo waliokuwa wanachaguliwa na Mungu. Sasa hao wafalme walikuwa wanasimamia Mungu. Haleluya. Mfalme Ahasuero hakulala usiku huo akisumbuliwa, kwa sababu kuna mtu pale kitabu chake kimefungwa. Kuna mtu pale Mordekai kitabu kimefungwa. Watu waliongea wakamhukumu, wakamjudge.
Alafu wakafunga kitabu kwamba Mordekai na wana Israeli wote pamoja na mkwe wake Esther kwisha mambo yao. Wakasahau kwamba kuna Kristo aliye na funguo zote, anaweza kufungua kila mlango, anaweza kufungua kila kitabu, anaweza kufungua kila geti ambayo imefungwa. Kristo anaweza. Mfalme Ahasuero aliposumbuliwa usiku ule, mfalme akaamuru aletewe vitabu ili aangalie kumbukumbu ya mambo yaliyotendeka kabla ya yeye kuja. Alipoangalia akafikia mahali yeye pia ashakuja, na anaona kuna watumishi wawili waliokuwa askari wa mlangoni walipanga njama ili mfalme auawe. Na hiyo njama hiyo ikajulikana na Mordekai, na Mordekai akapeleka ujumbe na mfalme akapona, hakuuawa. Mordekai alikuwa ametenda mema katika serikali hiyo. Mfalme alipofungua vitabu akapata Mordekai ni mtu mwema, akapata Mordekai ana historia nzuri, akapata Mordekai jina lake ni safi. Haleluya! Hata wewe wale waliokuongea wakakupeleka kotini, wakakuhukumu, wakafunga kitabu chako, siku moja hicho kitabu kitafunguliwa. Kitabu hicho kitafunguliwa, na yale uliyosengenywa kwayo, yale uliyozungumziwa kwayo, yaliyo mabaya yatatambulika. Haleluya! Yatatambulika, yatatambulika. Wapendwa, kuna watu wamesengenya wenzao. Kuna wengine wamesengenywa mpaka wakaambiwa walikufa na bado wako hai. Kuna watu waliongea mpaka wakafunga vitabu. Ndiyo Mordekai hapa, Esta 6:1-2. Mordekai alisaidia mfalme asiuawe na vitabu vikawekwa. Watu wakaongea, watu wakaongea. Hamani akapewa cheo ambacho kingepewa Mordekai, lakini Hamani ndio waliokuwa watu waliochochea Mordekai asipate hicho cheo. Hamani na Zereshi mkewe na marafiki zake waliongea na wakafunga kitabu cha Mordekai, wakafunga faili ya Mordekai na Israeli kwamba hawa kwisha. Lakini Yesu yupo wapendwa, Yesu yupo. Kuna pawa mbinguni, kuna Yesu mbinguni. Haleluya! Miaka hiyo yote, angalia mfalme anashindwa na kulala usiku. Ni nini kinachomfanya mfalme asilale? Haki ya Mordekai haijapatikana. Haki ya Mordekai bado haijapatikana. Mfalme akasema, nileteeni vitabu ambavyo wanadamu walishafunga. Wewe, kuna watu waliketi wakaongea kuhusu wewe mpaka wakafunga chapter kwamba yule kwisha, ana ukimwi yule, miaka 3 anakwenda. Wakafunga chapter, unafutwa kazi. Wakafunga kitabu, wakasema yule na familia yake hawataweza, na wakafunga kwamba wacha tumwangalie atafika wapi. Lakini yuko Mungu mbinguni, ana kitabu chako. Maandiko katika Ufunuo anasema kuna kitabu na vitabu vitafunguliwa. Mungu anaweza kufungua kitabu chako wakati wowote na akakutoa chini akakuinua juu, maana wanadamu walishafunga, lakini Mungu ana funguo zote. Haleluya! Mfalme alipoletewa kile kitabu, anaangalia rekodi ya Mordekai, ambaye Mordekai huyu alikuwa atundikwe juu ya mti, wapendwa. Yaani Mordekai kitabu chake kimefungwa mpaka bado atundikwe juu ya mti, lakini Bwana Yesu Kristo mwenye ufunguo anamsumbua mfalme Ahasuero usiku, mfalme halali, mpaka alipoitisha vitabu akaona rekodi ya Mordekai ni nzuri, alimsaidia mfalme asiuawe. Hata wewe siku moja, wapendwa, hapo umeketi, kuna watu walifunga mambo yako wakasema wewe kwisha, kazi ulifutwa kwa ajili ya wanadamu, utaitwa tena kazi. Haleluya! Magonjwa ulipata mengi kwa ajili ya wanadamu, utapona kwa jina la Kristo. Haleluya! Watu waliokuongea wakafunga kabisa, itafunguliwa. Haleluya! Maana Mordekai ilikuwa bado masaa tu atundikwe juu ya mti.
Mti ulikuwa ushatayarishwa tayari, lakini Yesu Kristo akasimama na kweli, na vitabu vikafunguliwa na Mordekai akapona. Haleluya! Hata wewe kuna watu walikuongea, kuna watu walikuweka katika viwango, kuna watu walisema wewe kwisha, hautawahi kuinuka tena, na wakafunga wakasema wacha tuangalie kwa macho, lakini kumbe yuko Mungu anaona. Wakiongea shahidi wako ni Mungu anaona. Wanapofunga kitabu chao, Bwana anafungua na unainuliwa. Haleluya! Muhimu ni usimame kwa kweli, simama kwa utakatifu, kitabu chako hakitafungwa. Kama Mordekai alikuwa mtakatifu na mfalme akasumbuliwa usiku na kitabu kikafunguliwa na Mordekai akapewa cheo chake. Hamani aliyekuwa amefunga kitabu cha Mordekai akatundikwa mtini. Haleluya! Na wewe je, hapo ulipo ni mangapi watu wameongea kuhusu wewe? Ushaambiwa yule ni devil worshiper, yule ni Illuminati, yule ndiye anayetuua katika hii familia. Mtu akifa ni wewe tu. Fulani siku hizi ana kitambitambi kama cha Ongoro kile, ni muuaji yule. Wapi? Tumeitwa majina mengi. Haleluya! Ukionekana unang'arang'ara kidogo, kitabu kinafunguliwa, anapata wapi pesa yule? Yaani watu wanaongea vile wanataka, lakini kumbe yuko Mungu ambaye baada ya wao kuongea, Mungu anafungua kitabu chako, anakutakasa. Haleluya! Nataka niwafunze hivi, ukisimama na Yesu kwa njia ya kweli, hata kama itachukua muda, kile Yesu amekupangia kitatimia. Wapendwa, hebu fikiria kipindi tunaanza Esta 1 mpaka tunafika Esta 6, ndiyo mambo ya Mordekai sasa inajulikana kwamba alitenda mazuri. From page 1 to page 5 yote ni mateso tu, na wewe unataka leo kwa leo, inawezekana? Vumilia mpendwa, Mungu anajua kile unapitia, na ikifika wakati atafungua chapter mpya katika maisha yako. Haleluya! Kama ni watoto wako atafungua chapter mpya, kama ni kwako atafungua kitabu kipya, nawe utatembea vizuri. Haleluya! Kuna watu malango yao ama geti zao, malango yao yalifungwa na watu. Boma watu walikufa mpaka watu wakasema kwa fulani hakutawezekana kuwa mtu tena. Lile boma watu wanakufa, tunafunga ule mlango. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, katika hilo hilo boma Mungu atafungua kitabu kimoja cha mjukuu tu, ainuke katika hilo boma na awainue wote, na watu washangae. Wale waliokuwa wamefunga hizo milango watashangaa. Haleluya! Watu wameenda, lakini kutapatikana mmoja ambaye atasimama na Kristo na ile milango yote iliyofungwa itafunguliwa. Haleluya! Na hivi ndivyo tulivyo. Ukidharau inaenda vile unataka, lakini ukisimama na Kristo, kitabu kinafunguliwa, mlango unafunguliwa na unasimama vizuri katika jina lake Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wacha tumwangalie Danieli. Nataka unisomee Danieli. Danieli 1, soma 1 tu mpaka 4, alafu nitajieleza. Kuna watu walifungiwa vitabu vyao. Kuna watu maisha yao watu walisema hawakwisha, hawatawahi kuinuka tena. Kuna watu waliambiwa hata kazi hawatapata. Kuna watu waliambiwa hawatafika Nairobi.
Moja ngapi?
1:1 mpaka 4. Kuna watu walishafungwa na watu, kuna vitabu vilifungwa, lakini wakasahau kwamba kuna Kristo aliye na funguo ya kila mlango, kuna Kristo aliye na funguo ya kila nyumba. Danieli baada ya kutoka katika kutekwa nyara, soma Danieli 1 mpaka 4. Moja.
Kitabu ni Danieli mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akamhusuru.
Yes. Ndio. Yes. Ehe. Ehe. Yes.
Mstari wa pili.
Ndio.
Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua
Yes. Ndio. Ehe. Yes. Ndio.
mpaka nchi ya Sinari, Mpaka nyumba ya Mungu wake.
Ehe. Yes.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Ndiyo.
Mstari wa 3.
Yes.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kihekima.
Aha. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Nitarudia mstari wa 3.
Uko sawa, ulikuwa uko sawa tu, ehe.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa baadhi ya wana wa Israeli
Eh. Ndiyo.
wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana.
Ndiyo.
Hapo ndo nilikuwa nimeparuka. Mstari wa 4.
Ehe. Eh.
Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Ehe.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Yes. Haleluya. Tulia tu mtumishi. Nebukadneza amevamia wana wa Yuda akawateka nyara, wakiwemo kina Danieli ndani yake. Watu walipoona ya kwamba Yuda imetekwa nyara na mfalme Nebukadneza, watu waliongea sana, wakafunga, wakasema sasa kwisha, kina Danieli wameisha, wametekwa nyara na wameenda na mfalme. Hata majirani zao huenda waliongea mengi sana, lakini walipofika kwa Nebukadneza, Mungu anajidhihirisha, kina Danieli wanapata favor, kina Danieli wanapata nafasi ya kwamba wao watasimama mbele ya mfalme ili wapate kusaidiwa. Mungu alikuwa nao, wapendwa. Fikiria umetekwa nyara nchi nyingine, na ukifika kwa hiyo nchi, mfalme anakuita, anakwambia ninataka msimame na mimi katika hii nchi. Jamani, hiyo inawezekana kweli? Umetekwa nyara. Kina Danieli walitekwa nyara kutoka Yuda wakaingia Kaldayo, kama sikukosea. Mfalme Nebukadneza akawaita akasema, ninataka vijana walio katika nyumba ya kifalme, yani familia iliyokuwa kule Yuda ikitawala, ije mbele yake. Sasa anaita Danieli na wenzake wanne waende mbele zake. Haleluya! Ili wafanye kazi katika ufalme wake. Ndipo kina Danieli wanafunga mpaka wanapewa vipawa na Mungu. Haleluya! Ikiwa umetekwa nyara, utakuwa na uhuru kweli? Hauna uhuru, si sawa? Maana umetekwa nyara, uko mikononi mwa serikali nyingine. Lakini Bwana anasimama na kina Danieli na anasimama nao, na wanapata nafasi ya kutoteseka wakiwa ndani ya Kaldayo, wakiwa ndani ya mfalme Nebukadneza, wanapata favor. Haleluya! Hii siyo bure wapendwa. Yesu anafungua milango iliyofungwa. Yesu anafungua vitabu vilivyofungwa. Yesu analeta tumaini mahali hakuna tumaini. Hawakuwa na tumaini tena. Wewe umetekwa nyara. Kwa mfano, watu wa Kenya wametekwa nyara Uganda, alafu kule wanapata nafasi ya wao kuwa na cheo huko. Inawezekana kweli hiyo? Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Haleluya! Alileta matumaini mahali hakuna matumaini. Wewe katika maisha yako saa hii ninaongea na wewe, huenda kuna vifungo vimekufunga, huenda kuna shida uko nazo, huenda kuna vitu vinakutatiza. Mwambie Yesu, lete tumaini kwangu, lete tumaini kwangu, sina matumaini. Haleluya! Lete tumaini na Yesu atakupatia tumaini. Yesu atakufungulia milango. Yesu atafungua vitabu vilivyofungwa, nawe utatambulika tena kuwa mtu mwema, Kuna watu walifutwa kazi miaka 10 iliyopita, wakajua kwisha kabisa, haiwezekani. Lakini baadaye kosa likaja likapatikana si lao, na wakaregeshwa kazini na wakalipwa mishahara yote ambayo ilikuwa imezuiwa. Yesu analeta tumaini, aleti tumaini. Yesu analeta tumaini. Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
heri wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana,
Heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Kuna mtu alishakata tumaini ya kwamba katika maisha yake hatawahi kupata ndoa, lakini hapo ambapo hakuna tumaini ndipo Yesu analeta tumaini. Mpendwa, cha kweli ni kusimama katika utakatifu, uone mkono wa Bwana ukitenda katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Kuna watu walishakata tumaini, hawatapata watoto, lakini hapo ndipo Yesu anasimama na kuleta tumaini. Nikishuhudia wale ambao wametamani ndoa mpaka wakasema sasa mimi nitakaa peke yangu, Yesu anafungua njia na unapata mtu anakuja, mtu mzuri aliyetumwa na Bwana anakuoa, maana wewe ni mtakatifu, wewe ni mteule wa Bwana. Ushuhuda wa Dibora mahali hapa, nani anaweza kuukumbuka? Ametamani ndoa miaka mingi mpaka akasema wacha nitulie, lakini kumbe kitabu chake hakijafungwa, kilikuwa kimefungwa na wanadamu. Lakini kwa Yesu, Yesu ana hizo funguo za hiyo milango waliokuwa wamefunga. Wanadamu walifunga hata olewa, Yesu akasema hiyo funguo ninayo. Akafungua, akamleta mchungaji, akamnyakua Debora juu juu. Hata sisi bado ndio tunapiga budget, Debora huyo yuko Mariakani. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe ni nini? Ni nini umevunjika tumaini wewe? Ni kitu gani kinakusumbua? Yesu yuko hapa. Yesu yuko ndani yako. Ana funguo ya milango yote. Kama geti ya kwenu ilifungwa na wanadamu, jua hao ni wanadamu, lakini Mungu ana funguo ya geti ya kwenu. Mwambie Baba, fungua malango ya kwetu, fungua mlango wa kwetu uliofungwa. Watu wetu wanalewa, vita kila siku. Baba, fungua ile milango. Yesu atafungua, maana yeye anaweza. Haleluya! Yeye anaweza, na ukimwambia anaweza. Amewapa wengi tumaini, wale ambao walikwisha kuvunjika moyo. Danieli ametekwa nyara na wenzake wengi wanaingia katika nyumba ya kifalme, wanapata kazi humo ndani na wanakuwa watabiri na watafsiri wa ndoto. Hiyo yote ni pawa ya Kristo. Haleluya! Yesu anaweza, wapendwa. Ndio mimi wanawaambia watu, ukienda mahali kama unaenda kutafuta kazi, kuwa na uhakika ni yako. Kitu cha kwanza, ukifika pale kuwa na confidence kwamba hii ni yangu, kwa sababu aliye ndani yako anaweza. Haleluya! Kijana, kama umefikia kuoa, ukiona msichana amekupendeza, ukimtongoza sema this is mine. Haleluya. Usiseme ati nabahatisha bahatisha, this is mine, my cooking sima huyu. Ama nimekosea? Ni mpishi wangu wa sima huyu. Haleluya. This is mine. Haleluya. Na inatendeka. Sio unafuata msichana una haya, sijui kama nitaongea ataniambiaje. Akiambiwa tu wewe wachana na hiyo jamaa anakimbia kama umbwa koko. Hata useme ungoji kujibiwa wewe ushavunjika moyo. Haleluya. Kuwa na moyo kwamba this is mine and I will get it in Jesus name. Haleluya. Msichana, ukiona kijana amekupendeza na roho anakushuhudia, kuna msukumo wa roho. Roho anakuambia this is my future husband. Mwambie Yesu ndiye huyu. Ndiye huyu. Na mwambie Yesu namtaka huyu. Haleluya. Naye atakupatia. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, tuko na nguvu Kristo akikaa ndani yetu. Peke yetu hatuwezi.
Danieli anapata favor, anakuwa mtafsiri wa ndoto na anakula vizuri akiwa ametekwa, kwa sababu watu walisema Danieli kwisha. Ukizingatia Danieli hapo, nafikiri Danieli hapo mbele aliingizwa kwa tundu la simba. Nafikiri Danieli 4:5 hapo aliingizwa kwa tundu la simba na akakaa pale akiwa na matumaini kwamba hataliwa na simba, na kweli hakuliwa na simba. Danieli huyo huyo akatiwa katika tanuru la moto, lakini Yesu alikuwa pamoja naye kwa sababu alimwamini Kristo. Haleluya!
Amen.
Mimi na wewe tusiwe na shaka wakati Baba anakaa ndani yetu. Kile unataka mwambie Baba, naye atakutendea. Wanadamu wataongea, wanadamu watafunga, wanadamu watakulaani, lakini Bwana akiwa na funguo yako, kitabu chako kitafunguliwa, malango yako yatafunguliwa, na neema ya Bwana itakuwa juu yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu anasema nijaribuni muone kama ninaweza ama siwezi. Wewe omba na kufunga na kutenda mema na kuachilia. Unajua katika hii dunia kuna vitu tunafanya ambayo inatufungia milango yetu na hatujui. Tunaenda mbele za Bwana tukilia, lakini hujasamehe watu wewe. Unaenda mbele za Bwana ukilia, lakini hujaachilia wewe. Sasa unatarajia matokeo gani? Ni lazima uachilie na useme nimepoteza. Sema tu nimepoteza, alafu usikie Bwana vile atakavyokushushia baraka zake zote. Kuna pia mifano watu wanatumia. Unajua kuna wakati mwingine kuna misemo ambayo ukiisikia ifikirie sana. Wanakuambia maombi ya saa 9 usiku, hayo maombi ndiyo yana nguvu sana. Sasa mimi huwa najiuliza, maombi ya mchana hayana nguvu ama Mungu anasikia saa 9 tu? Saa 9 tu ndio Mungu ameweka mashikio yake. Ukiomba mchana hajaweka shikio. Kuna maswali mengine tunajiuliza. Wewe kile hata ukaomba saa 9 lakini bado hutaki kuachilia uchafu wako, no result. Hata ukaamka hiyo saa 9, wale wenzako wanaofaulu na hiyo kuomba saa 9 ni watakatifu, lakini wewe hata ukaamka hiyo saa 9 na umekataa na mizigo yako, hautaona matokeo. Maana Mungu hasikii usiku peke yake, hata saa hii tukiomba anasikia. Haleluya! Mungu masikio yake yako wazi hata mchana, sio saa 3, saa 4, saa 6 hati ndio anasikia. Na hii ni misemo watu wanaitumia sana. Mimi nikiomba saa 6 maombi yangu yanakuwa sawa, nikiomba saa 9 maombi yangu yanakuwa sawa, sikatai. Lakini huyo mwenzako anayesema hivyo ni mtakatifu. Wewe jaribu na uchafu wako uone hiyo saa 9 kutakuja jitu akuchape makofi hapo mpaka chini, ndio ujue mambo ni mabaya. Haleluya!
Amen.
Ukitaka matokeo tembea kwa njia nzuri. Haleluya!
Amen.
Kina Danieli walikuwa watakatifu, mkono wa Bwana ukawalinda. Wacha nisonge kwa kijana mmoja anaitwa Yefta. Waamuzi 11 nitaeleza tu. Ni baadhi ya watu ambao wameuona mkono wa Bwana. Vitabu vyao vilifungwa, walikataliwa, majina yao yakatangazwa kwa ubaya, wakapakwa mavi usoni kwamba hawa hawafai. Kuna familia watu wamewaongea mpaka wamesema ile familia ni wachawi wote, ile familia haifai. Wakafunga kitabu chao wakasema wale kwisha. Kuna wengine hata wametengwa na jamii kwamba wale hawafai. Ukitaka kuoa hapo unaambiwa babake alikuwa hivi, babu yake alikuwa hivi, nyanyake alikuwa hivi. Sasa mambo hayo yote ni vifungo, lakini Bwana ana ufunguo. Kabla hujasoma, kabla hatujaongea Waamuzi, hivi vifungo ama maongeo ya watu ya kwamba kwa kina fulani ni kubaya, kwa kina fulani kuko hivi, familia fulani ni mbaya, inaongewa mpaka kitabu kinafungwa, watu wanafunga na malango yao. Wacha niwaambie, Yesu alikataa hiyo kwa Ezekieli 18:1-6. Anasema methali hiyo ya kwamba baba amekula zabibu na meno ya mtoto yakafa ganzi, sitaki hiyo methali. Haleluya!
Amen.
Na hii imefanya watu wengi sana wamehukumiwa. Ezekieli 18:1-6. Watu walikuwa wamezoea methali ya kwamba ikiwa babake fulani alikuwa mbaya, basi hata na watoto wake pia ni wabaya na familia yote. Bwana akasema methali hiyo Ya baba amekula zabibu mbichi na meno ya mtoto ndio yanakufa ganzi, siitaki. Huyo huyo baba aliyekula zabibu mbichi, meno ya huyo baba yafe ganzi. Haleluya! Kwa nini mtoto hana shida huku unakuja kumbandika mzigo? Ezekieli anaambiwa na Mungu, kataa hiyo methali. Na hii methali ya kwamba babake fulani alikuwa mbaya, msichana wake simuoi kwa sababu ya tabia za kwao. Hapana, huyu msichana mwangalie kama amemkubali Kristo, inatosha. Tikiti ni nini? Kumkubali nani?
Kristo.
Kristo. Haleluya! Lakini kuna wengi wamekataliwa. Waenda kuoa katika boma fulani, yule msichana bana, mamake ni kahaba, mamake ana kamauti mbaya sana, mamake ana mdomo perepere, yule mama usioe hapo kwake. Lakini msichana yuko kanisani, ameokoka, amekosa nini? Msichana ashaachana na zabibu mbichi, si ni sawa? Yeye hana shida, amepokea nuru ya Kristo, muoe. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Waamuzi 11 ukianza 1 mpaka 4 ni habari za bwana mmoja anaitwa Yefta. Yefta alikuwa ni Mgileadi, babake akiwa ni Gileadi. Na Yefta alizaliwa na mama yake alikuwa ni kahaba. Lakini Gileadi akaamua kuchukua mtoto alafu akamwacha Yefta, akamwacha mama yake Yefta aende, maana alikuwa ni kahaba. Mtoto Yefta akakuwa na babake, babake ambaye ni Gileadi akataka kuoa, akaoa mwanamke mwingine ambaye sio mamake Yefta. Walipooana maisha yakawa mazuri tu, mpaka ikafikia sasa wazazi ambaye ni babake Yefta na mamake Yefta wakamu wakafa, wakabaki ndugu zake Yefta waliozaliwa na yule mama mdogo. Ndiposa kukaanza vita sasa. Ndugu zake Yefta wa mama wa kambo wakaanza kumpiga vita Yefta, wakimwambia hautarithi pamoja nasi. Na mtaa wote ukajua, mtaa wote pia ukawaunga hao watoto mkono. Yefta akabaki peke yake. Kitabu cha Esta kinaenda kufungwa na familia. Wakamwambia Yefta, hutarithi pamoja nasi, ondoka. Yefta hakupingana nao, akasema ni sawa, sina kwa kwenda, mimi naondoka. Yefta akaondoka, akaenda mahali panaitwa Tobu, mahali panaitwa Tobu kwa watu mabaradhuli. Alipokaa kule miaka mingi, ndugu zake waliomfukuza, majirani walioongea, waliofunga kitabu chake. Sasa Yesu anafungua kitabu cha Yefta mara ya pili. Wao wanadamu walifunga na Yesu anafungua. Kule Yefta alikoenda alipata nguvu za Mungu. Mungu akamuinua Yefta akawa jemedari wa vita. Mwaka huo ikawa Israeli wamevamiwa, wanapigwa kweli kweli, wanauawa. Ndiposa wale watu wa Gileadi wakakumbuka, jamani, tunauawa hivi na tuko na ndugu yetu anaitwa Yefta, tulimfukuza wenyewe, tukamsengenya wenyewe, tukamwacha akaenda Tobu. Sasa leo hii tunapigwa na Yefta kule ni jemedari wa vita, tutafanyaje? Hapo ndipo nakwambia hata unaposengenya mtu acha nafasi, si sawa? Wakakumbuka, wakaenda kumtafuta ndugu yao Yefta arudi ili awasaidie vita. Sasa Yefta kitabu chake kinafunguliwa, nyota yake inang'aa, lakini wanadamu walishafunga na hata walimsahau, maana walipomfukuza labda walifikiria Yefta amekufa, lakini kule Mungu akamlinda na akampa nguvu za kuweza kushinda kila aina ya vita. Baadaye Yefta akarudi kwao na akasaidia ndugu zake vita. Wacha nikwambie, wanadamu watakudharau, wanadamu watakukataa, wanadamu watafunga kitabu chako, wanadamu watafunga malango yako, Lakini wamesahau kuna Kristo ana funguo ya maisha yako, ana funguo ya baraka zako, ana funguo ya kuinuliwa kwako. Yefta aliinuliwa tena, Yefta akashinda tena vita. Haleluya!
Amen.
Kuna mahali ulikataliwa wewe, hata katika familia watu wanapoongea wanasema yule hana kitu, mkamwekeni kando. Watu ukiongea wanapo wewe una nini? Kuna ndugu zako wamesimamisha maprado pale. Wengine wamesimamisha magari makubwa yanaitwaje, mtanisaidia, Prado na nini ingine?
Range Rover, BMW.
Range Rover hizo. Anasema this is my baby. This is my baby. Wewe huna hata kabaiskeli, unaambiwa wewe kaa kando. Haleluya. Kaa kando. Sasa inabidi unatulia tu. Kuna watu niliwaambia, kuna watu wakienda mahali, wakati watu wanakula na watu wanafunguliwa soda, yeye haulizwi kwamba wewe utakunywa soda gani. Umewahi kufikia mahali kama hapo? Uko kwa mkutano wa familia, uko kwa mkutano, lakini kila mmoja anaulizwa, wale wenye vitambi wale, utakunywa soda gani mzee? Na pengine hata ni mdogo wako kimiaka, nipe koko mimi. Watu wameulizwa wote, we hujaulizwa. Ukipiga kelele unapigwa na stoni tangawizi, ukohoe mpaka uende nje. Ukianza kuulizia soda pigwa na stoni tangawizi, uonekane ukikohoa huko nje. Bwana huna kitu. Haleluya. Lakini wewe ndiyo siku moja Mungu atafungua kitabu chako na baraka zako zitamiminika. Haleluya.
Amen.
Mpaka wale waliokuwa hawakuulizi utakunywa soda gani, sasa wanakuja kwako, tusaidie jamani. Hapana funga kitabu cha mwenzako kwamba huyu hawezi. Mtu akiwa hai, Mungu ndiye ana funguo za maisha yake. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanapitia bwana. Wewe ni mke wa nani? Sasa pengine ni mkutano wa kina mama katika hiyo familia. Sasa wale mama, unajua bwana akiwa tajiri si obvious bibi ni tajiri. Sasa wamama wanaongea mambo yao, alafu unauliza wewe nawe ni mke wa nani hapa? Wewe nawe ni angalia wewe mkutano huu haukufai. Yaani mume wako ametajwa ni mtu wa kutembea miguu, hana hata baiskeli. Wamama wanasema sasa wewe nawe usingekaa kando tu. Yaani upewi hata nafasi ya kuongea. Wameshafunga kitabu chako, wameshafunga milango yako, lakini yuko mmoja atakayefungua wakati wao wanashuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaamini Yesu anaweza? Hata wakikukataa usiwachukie.
Yes.
Wewe omba tu na Yesu atafungua milango yako. Yesu atafungua milango yako na njia zako zitakuwa sawa. Ninachosisitiza ni utakatifu na uaminifu. Historia za watu kama mimi sasa ni ndefu sana, lakini sipendi kuiongea. Sisi ni watu ambao milango yao ilikuwa imefungwa, vitabu vyetu vilifungwa, lakini Yesu anafungua bwana. Yesu anafungua mpaka mtu anakuja kukwambia saa hii kwamba njoo niombee. Mtu ambaye alikuwa hawezi kukubali hata kuongea na wewe anakwambia njoo niombee. Na wakati unapoomba Yesu naye ni mwema, anamponya mara that au vipi Elena? Saa hiyo hiyo ndio wanajua kwamba Yesu wako ni nani. Haleluya.
Amen.
Anawathibitishia ukweli.
Kweli.
Kuna watu walikuwa hawezi kutuambia, yule ni mtumishi, yule sasa naomba nini, ataniombea nini yule? Lakini ukiweka mkono, Baba analeta nguvu na mtu anapona. Haleluya.
Amen.
Na inadhihirika kwamba wewe ni mtumishi wa nani? Wa Yesu Kristo. Ndio maana huwa nawasisitiza sana, popote utakapoenda, mtu akikwambia njoo niombee, tafadhali usitafute mchungaji wako, weka mkono na Mungu atakutumia. Haleluya. Jina la Yesu litatenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Yefta anainuliwa, anakuja kuwa kichwa cha Gileadi yote, familia yote ya Gileadi. Yefta aliyekuwa anadharauliwa ndiye aliyekuja kushikilia kichwa kwamba yeye ndiyo mwana wa kwanza wa Gileadi na akabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Tusimame na kweli ya Kristo, na ukitaka Mungu afanye, kubali kuachilia. Ukikatalia, shauri yako. Kuna watu wanakatalia na wanataka wafanyiwe na wanataka kumlaumu Yesu. Achilia. Ukiachilia huo uchafu, Yesu anaingia Na anakupa power. Hatuwezi kaa bila power. Hatuwezi kaa bila lazima tupate power ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ukiachilia Yesu anakaa ndani na unapata power. Yefta kitabu chake kilifungwa. Yefta malango yalifungwa, maana alijulikana huyu hatafanya hata familia, hata oa kwanza. Lakini Yefta ndiye aliyekuja kusimamisha boma ya mzee Gileadi. Wewe mama, wewe ndio utasimamisha boma ya mumeo. Wacha wakudharau, wacha wakwambie una nguo moja, wacha wakwambie umshamba, wacha wakwambie wewe ni wa darasa la 4. Kwani mtu wa darasa la 4 hapa hainuliwi na Mungu? Mungu atakuinua kwa kiwango chochote. Haleluya. Anakuinua na anakuweka juu. Wacha nimalizie na kitabu kimoja kwa siku ya leo. Naenda kuzungumzia habari za Yusufu, watu ambao vitabu vyao vilifungwa. Namalizia na hapo Mwanzo 37 hatusomi. Mimi hupenda kukomboa muda namna hii na sipendi kuhubiri mahali kabla sijasoma. Ndio maana huwa narahisisha mahubiri, kwa sababu kile ninachohubiri nishasoma tayari. Na wewe ndugu yangu uliye hapa, wakati unataka kuhubiri kitabu, soma hicho kitabu chote, ndio uchukue verse moja mbili utumie, ikiwa unaelewa yote yaliyoendelea wapi hapo, si ni sawa? Mwanzo 37, Yusufu ndiye mdogo nyuma ya Benjamini. Yusufu anaonyeshwa mambo makuu. Ni kijana ambaye alikuwa anainukia, lakini ndugu zake wakaamua kufunga kitabu chake. Ndugu zake wakaamua kufunga malango yake ya baraka, maana walimtesa, wakampiga, wakachinja kondoo, wakamwaga damu kwa nguo yake, wakapelekea Yakobo baba yao, wakamtupa katika shimo. Yusufu akafungwa kitabu chake. Wakaenda wakamwambia baba, mnyama mkali amemla Yusufu. Wakafunga historia ya Yusufu kwa mnyama kumla Yusufu. Kumbe wamemtia kisimani ili wamalize mambo ya Yusufu. Hata wewe kuna watu wamekaa mahali wanataka kufunga malango yako, wanataka kufunga historia yako, lakini Bwana yuko pamoja nawe. Yakobo akalia sana, Yakobo akalia, lakini afanye nini? Kumbe ndiyo mwanzo wa tumaini la Yusufu linainukia. Alipouzwa kwa Waishmailia, ndiyo mwanzo sasa malango na vitabu vya Yusufu vinafunguliwa. Yusufu akaingia Misri, akabarikiwa kuliko ndugu zake wote. Hebu fikiria mtu aliyetupwa akahesabiwa kwamba amekufa, ndio anakuja kuwa kichwa. Wewe uliye hapa, kwa nini usiwe na tumaini? Kwa maana Yesu analeta matumaini mahali hakuna matumaini. Hapo mahali umefika mwisho, unasema wanadamu washanifunga, wanadamu washamaliza na mimi. Hapo ndipo Yesu anaanza na wewe sasa. Yesu anatembea na wewe, na akitembea na wewe atakuinua zaidi. Yusufu anaingia Misri, anakuwa waziri mkuu, mtu ambaye wanadamu ndugu zake walishafunga kitabu chake, walishafunga malango yake, na anainuliwa, anakuwa juu. Haleluya! Mpendwa, Yesu anaweza. Ukiwa na Yesu, ngoja wakati wake, atakufungulia njia zako. Chochote kilichofungwa kitafunguliwa kwa jina la Yesu. Matumaini uliyopoteza itapatikana kwa jina la Yesu. Haleluya! Tuna matumaini ya kwamba tutapata ploti, tutapata kwa jina la Yesu, na tutakuwa sehemu zile. Kanisa itakuwa hapa na itakuwa kule kwa jina la nani? Maana tumaini letu lote liko kwake. Soma Mwanzo 50 mstari wa 20 peke yake, nimalizie hapo. Juzi nikiwa nahubiri nikasema, sisi jinsi tunavyoomba, siku moja shetani atakuja kufia Afrika, afie Nairobi. Maana tunaomba kweli mpaka miguu inakuwa juu, viti tunavunja, lakini ndani mwetu tumekatalia maovu yetu. Unaona sasa?
Tunaomba mpaka tunavunja mpaka viti. Umewahi kuona watu wanavyoomba? Maombi, maombi. Lakini mtu huyu anatamka maneno haya kutoka mdomoni, achilia kutoka ndani. Ukiachilia kutoka ndani, hautakuwa na maombi mengi. Na Roho akikuongoza basi ni Roho amependa, si sawa? Lakini usiombe maombi mengi na umeshikilia dhambi yako kama akiba. Ni kama mtu ameweka pesa benki. Achilia. Haleluya. Soma hiyo mtumishi 20.
Kitabu ni Mwanzo 50 mstari wa 20 inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
bali Mungu
aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa,
aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
taifa kubwa, kama ilivyo leo.
Maandiko inasema Yusufu anawaambia ndugu zake, nyinyi my brothers, nyinyi my brothers, mulinikusudia mabaya, lakini Mungu mwenye funguo akanikusudia mimi mema, nami nitakuwa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Hiyo pointi ya Mungu kuwa na funguo ya milango ambayo wanadamu wamefunga inamalizikia hapo. Mwanzo 50 mstari wa 20. Wanadamu walifunga, wanadamu walimtakia Yusufu mabaya, lakini Mungu alimtakia mema ili Yusufu aje awe taifa kubwa. Yusufu wa leo ni wewe na mimi. Wanadamu watakutakia ufilisike. Kuna kitu hujajua wewe. Wakati unapotembea kuna watu wanakusengenya, yule fulani anaringa siku hizi, tunaomba biashara yake ianguke. Wanafunga hiyo. Mahali unaishi kwa plot, ukisikika tu kuna kaangwa wa wa wa, alafu nyama iko hapo, kata hapa inanuka hapo, tayari wanasema huyu jirani anaringa. Si sawa? Anakulaje nyama kila siku? Wameanza maneno yao. Wanadamu wanafunga hapo. Ukionekana umevaa vizuri wewe na watoto wako, wanadamu wamefungua kitabu chapter. Wanakukusudia mabaya, lakini Mungu anakusudi gani? Jema. Haleluya. Wanadamu siku zote wengi wao watakukusudia mabaya, lakini tafuta funguo ya Mungu, tafuta utukufu wa Mungu, ushinde hayo mabaya kwa wema. Haleluya. Wameongea unapika nyama sana, unawapakulia, onjeni na nyinyi. Wakilaani na wao wanajilaani wenyewe, si nyama ni hiyo hiyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Alafu acha nikwambie, ridhika na kile unapata. Hata kama unakula sukuma, hata kama unakula mchicha, ridhika nayo. Kuna siku utakula kuku. Haleluya.
Amen.
Kuna siku kuku zitamiminika mpaka unajua kuna watu sasa wamechukia kuku. Ukimwambia nikununulie kuku anasema anakula kila siku hiyo basi. Na kuna mtu hajakula kuku 1 year. Na kuna mwingine imemsinya. Haleluya. Hayo ndio maisha. Haleluya. Kwa hivyo kile mwenzako anakula achana naye. Usiwahi kuingilia maisha ya mtu, muriche. Haleluya. Wewe omba Mungu, siku ile mvua ya baraka itamiminika, utakula samaki, utakula kuku, utakataa omena. Utakataa ukiona omena. Haleluya. Ukiona omena utasema hii sita. Lakini ukweli ni kwamba Mungu akimiminisha baraka, hakika bariki na wengi.
Nyingine.
Usile peke yako, fungua milango na wengine. Leo nilikuwa nawafundisha kuhusu hiyo, na ningependa ya kwamba adui yako mpende siku zote, si sawa? Ili tusongeze gurudumu la Kristo kuwa imara, adui yako mpende. Haleluya.
Amen.
Nawashukuru nyote kwa kunisikiza. Nataka nimlete mchungaji wa siku ya leo, mchungaji anayesimamia ibada ya siku ya leo, aje aongee nanyi akiwa anamalizia, alafu tufunge ibada. Karibu mchungaji wa leo, karibu mchungaji, pigie makofi anapokuja. Karibu mchungaji wa leo. Haleluya.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ni ujumbe wa kupendeza. Amina. Yani haijalishi kitabu chako kimefungwa na vifuli hata 12. Lakini kumbuka kitabu kimoja cha Ayubu ya kwamba Ayubu 14:7 inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Amina. Yaani hata familia zetu tulipokuwa bado hatujamjua Kristo tulikuwa tunadharauliwa, lakini sasa hivi najua wengi wenu hata wazazi saa nyingine wanapiga wanataka ushauri kwenu, kwa sababu tumaini liko wapi? Kwa Kristo. Wamejua umebeba kitu kikuu. Pigia Yesu makofi makuu. Pigia Yesu Kristo makofi. Lakini Methali 14 inasemaje? Hebu mtu anisomee. Methali 14:20. Anderson, soma. Methali 14:26. Wacha nisome kama hajapata. Methali 14:26 anasema, kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kwa hivyo siri ni moja tu. Hata Yefta alipotolewa na ndugu zake, aliyejua kumtumainia Bwana ndio ufunguo. Alienda kule akaishi na watu mabaraduli, lakini akiwa anamtumainia nani? Bwana, na Bwana akamfanya kuwa jemedari. Kwa hivyo siri ni wewe kujitoa katika kazi ya Kristo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu Kristo makofi. Haijalishi ndugu zako ama watu wamesema, hata watu wa kazini wamesema kitu gani, hata kama kitabu chako kimefungwa vipi, jua tu siri ya hivi vitabu viwili nimekupa. Kitabu cha kwanza ni Ayubu 14:7, nasema liko tumaini hata kama mti utaka bado utachipuka tena. Tena huko mbele nasema kwa harufu ya maji, yaani maji ni neno. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani kwa harufu tu likisikia lile neno, yaani umefika, ndugu zako wamekwambia kuna kazini yako ni mgonjwa wa Coast General, lakini umefika tu unampata akila, kwa sababu kwa harufu ya nini? Ya maji. Wewe umebeba maji. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanasema jana alikuwa vibaya lakini leo kidogo, kwa sababu umefika tu. Unajua wajua watu wengi Wakristo siku hizi wanatembea na shaka. Yaani unaambiwa kuna mahali si paka uombe. Wewe umejua umebeba nani? Kuna mahali tu ukifika uwepo wako tu umetosha kusawazisha mambo mengine. Lakini ukiwa na shaka ndio hiyo utaenda utaomba mpaka miguu itakuwa juu hivi. Ukiwa waomba bado watu wanakushangaa, ndio ile onekana umeomba sana. Kwa kufika tu kwako unaambiwa mzee Tuti amefika tu mahali amefika tu, unaambiwa yule mgonjwa mzee Tuti, jana wewe yule fadhali uende umuone. Yaani mzee Tuti amepanga tu ile safari ya kwenda kumuona, tayari anapata simu kwa yule mgonjwa anaendelea vizuri, kwa sababu amebeba nini? Tumaini. Na kitabu ni gani? Methali 14:26 anasemaje? Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake wana nini? Wana hakika la kimbilio. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza. Kwa hivyo ndugu, tusichoke katika safari hii. Tunakuja kutiana moyo, tunakuja kusemezana, na tushukuru kwa sababu wengi wanatamani nafasi kama hii, lakini nadhani mnaona habari, wengine hata kulisikia neno kama hili wanajificha, wengine hata wanaenda wanalisikiza chooni. Wewe umepata neema, basi fungua masikio yako na moyo wako upate kujengeka na Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Tusimame. Ama kuna mtu ana la kuongeza? Kunaye? Kunaye mtu anataka kuchangia ama kuongeza kabla sijafungia hapo, ama swali? Hakuna. Tusimame.